Makosa yanabudi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu yule jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake. Biblia ni neno la Mungu. Makosa, maovu yanabudi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu yule jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmoja wa wadogo hawa. Benye biko vinapitikana Kongo, tutajua huko mbele. Tuendelee. Neno la Mungu halisemake uongo. Mungu ni mwaminifu na hakuna kitu ambacho kinakuja bila Mungu kufunulia watu wake. Tujipe moyo, tujipe moyo. Mungu iko au contrôle. Dieu est au contrôle. Iko nasafisha, iko natufunulia. Hivi vita vya Kongo vinatusaidia kujua vilivyofichwa, kujua roho za watu gizi zimejaa na takataka na uchafu, jinsi maharibifu ma abomination, jinsi nivo ya maovu imekuwa. Hii vita inafunua mengi. Katika yote tumwambie Bwana utukuzwe. Ingawaje imeumwa, lakini utukuzwe. Sababu mkongomani aliye na akili, sababu mkongomani aliye na busara atafungua macho, atakuwa prudent, atakesha, ataogopa Mungu, atatafuta uso wa Mungu. Wakongomani, Mungu anatuonesha ya kuwa yeye ndio anastahili utukufu. Niliwaambiaka, ce n'est ni de l'Orient ni de l'Occident ni du désert kwenye kutatoka msaada wa Kongo, lakini msaada wa Kongo ni juu, ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Hakuna mwanadamu wa kutupa solution, ni Kristo, ni Yesu. Jipeni moyo.